Ni miradi ya kimkakati. Maana yake ni kwamba hata tengeo lake la fedha linapaswa kuwa la kimkakati, haliwezi likasubiri bajeti ya kila mwaka, kwa sababu la sivyo idadi ya watu itazidi kuongezeka katika miji, watu watakosa maji na tutajikuta kwamba tunashindwa kuwa na miji ambayo ni salama, ni misafi, na pia miji inakuwa hailingani na maendeleo tunayoyataka. Kwa hiyo hili, Mheshimiwa Waziri, nilidhani kwamba hebu tuendelee kulipanga kimkakati, tuone kwamba na hasa haya mawili, kwa sababu Farkwa inapaswa ihudumie hapa makao makuu ya nchi, lakini pia Dar es Salaam tunaona kwamba idadi ya watu inazidi kuongezeka, na kama wewe mwenyewe ulivyosema chanzo cha Ruvu kilionyesha kukauka mwaka uliopita. Kwa hiyo hili lazima lipangwe kimkakati. Ongelea ni ujenzi wa mabwawa ya ukubwa wa kati na malambo madogo. Tumeendelea kushuhudia, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba utekelezaji wa miradi hii mingine inafanikiwa, lakini mingine haifanikiwi, na ni kwa sababu miradi inakamilika alafu kiongozi wa kitaifa anakwenda kukagua, anakuja kupewa taarifa ya kwamba mradi huu sio thamani ya fedha. Sasa hapa, mwenyekiti, nadhani tunapaswa serikali ifanye mkakati kwamba tunapeleka fedha nyingi sana katika kujenga haya malambo. Sasa mimi pendekezo langu, ili isitokee kiongozi wa kitaifa anaenda kwenye mradi alafu anakuta mradi umetengenezwa vibaya, tuwe na kamati za continuous monitoring TAMISEMI, ili waziri wa maji anapokwenda au waziri mkuu anapokwenda kukagua mwisho wa wakati, basi hata mkuu wa mkoa, hata mkuu wa wilaya pamoja na timu yote ya TAMISEMI wanaweza wakawajibika kwamba tuliukagua kila wakati, na hivyo tutaondokana na dhana ya pesa kutolewa lakini mradi unakuja kukataliwa kwa sababu fedha zimetumika vibaya. Hata kama kamati hizi za continuous monitoring and evaluation zitakuwa zinagharimu fedha kidogo, tuzitumie ili kuepuka miradi kuja kukataliwa kwa sababu imekuwa inatumika vibaya. Mheshimiwa Mwenyekiti na